Makampuni binafsi ya nishati nchini Somalia yanategemea kuagiza dizeli ili kukidhi mahitaji na kuifanya Mogadishu kuwa na gharama ya juu ya umeme mara tatu zaidi kuliko bei ya wastani ya dunia. Lakini wana matumaini ya mabadiliko kwa nishati mbadala. Abdi Aziz Ileika ni mhandisi wa umeme kwenye Blue Sky Power.
Caqabadaha maanta jiro.
Changamoto kwa sekta ya nishati ni kwamba umeme wa jua kwa kiasi kikubwa ni jambo jipya na hakuna uwekezaji. Tuna ujuzi na teknolojia ipo tayari, lakini hatuna uwekezaji unaohitajika ili kuzitumia kikamilifu hizi rasilimali.
Ili kusaidia kuanzisha nishati mbadala, kundi la makampuni binafsi mwaka huu waliunda ushirika wa Somalia Green Energy Association Sogea. Mwanzilishi wa kampuni ya nishati Dalsan Power, Bashir Sofe, ni mwenyekiti wa Sogea.
Caqabadahan haysta waxay tahay
Tunakabiliwa na vikwazo mbalimbali kama vile ukosefu wa vivutio na uwekezaji kutoka kote serikalini na jumuiya ya kimataifa. Lakini kama tukipata uwekezaji muhimu unaohitajika na ufadhili, hasa kama mabenki yanaweza kufungua milango yake kuisaidia sekta ya nishati mbadala, Somalia inaweza kuwa ni kituo cha nishati mbadala na kupanuka kiuchumi.
Wizara ya Mipango, Uwekezaji na Maendeleo ya Uchumi Somalia inasema inasukuma katika mwelekeo wa nishati mbadala kwa mujibu wa ofisi ya kuhamasisha uwekezaji Somalia, Som Invest. Mohamed Dubo ni mkurugenzi wa Som Invest.
Soomaaliya sida aad la socotid waxay Ilaahay ku manaystay khayraad badan oo uu ka mid yahay khayraadka tamarta laga dhaliyo.
Kama mnavyofahamu, Somalia imejaaliwa eneo kubwa la rasilimali ya asili. Miongoni mwa nishati mbadala ni pamoja na upepo na nishati ya jua.
Waxaa ka mid ah dabaysha oo xawaaraheedu kilometerkii per hour aad u sarreeyo,
Kasi ya upepo wetu ni kubwa mno, ni kasi ya haraka sana duniani na unaweza kuzalisha umeme wa kutosha.
meelaha qaarkoodna ay ka mid tahay meelaha adduunyada ugu fiican oo laga dhaliyo korontada marwaxadaha loo yaqaan.
Hivyo hivyo tuna vipindi virefu vya jua na tuna uwezo wa hata kuuza umeme kwa majirani zetu.
Utafiti uliofanywa na Benki ya Maendeleo ya Afrika mwaka 2018 unaeleza kuwa Somalia ina viwango vya juu mno kwa taifa lolote la Kiafrika kwa nishati ya pwani kama wataweza kuunganisha umeme. Mhadhiri wa uchumi katika chuo kikuu cha Mogadishu, Samatar Mohamed, anaelezea zaidi.
Haddii ay dhici lahayd in maaragtay laga faa'iidaysan lahaa.
Somalia haitumii vya kutosha nishati mbadala, pengine ni kwa sababu nchi ina ukosefu wa ujuzi. Kama tunaweza kuchukua fursa ya nishati mbadala tulionayo, bei ya kilowati kwa saa moja haitakuwa ghali sana kama ilivyo sasa. Kiwango cha usambazaji kitakuwa rahisi na kila mtu atamudu kununua umeme.
Wakati dunia inaingia katika nishati safi, sekta ya nishati Somalia ina matumaini ya kwenda nayo na itabuni pia kuwa na nishati ya jua.